Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuja Muheza kufanya kazi maalumu ambayo mmeishuhudia hapa, nayo ni kuzindua mradi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mmeshuhudia nimegawa mitungi kwa Muheza, lakini pia kwa wilaya nyingine ndani ya mkoa wa Tanga. Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu wa kuhamasisha usambazaji wa nishati safi ya kupikia kote nchini. Kama taifa tumejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2034 asilimia 80 ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia katika njia tofauti tofauti. Na kabla sijafika hapa nilipita kwenye mabanda maonyesho na nikaona utayari wa serikali lakini na sekta binafsi katika kutekeleza mradi huu wa nishati safi ya kupikia. Nimeona usambazaji wa mitungi unavyofanywa, utanuzi wa huduma ndani ya vijiji kule, makampuni kadhaa yako kule wanafungua maduka yao au maeneo yao ambapo wananchi watakuwa wanapata kubadilisha mitungi yenye gesi. Lakini nimeona pia ubunifu wa teknolojia mbalimbali ambazo zinakwenda kubana matumizi katika kutumia nishati safi ya kupikia. Tunafanya hivi ili kulinda mazingira, lakini pia kulinda afya za wapishi, wengi wao wakiwa wakina mama.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.